Mungu anaagiza kila mwenye sikio alisikia neno hili basi ashiriki kwa namna moja ama nyingine katika utoaji wa sadaka. Kama unaandika, unaweza ukaandika Mithali 3 mstari ni 1 ule wa 9. Hapa maandiko yanasema mheshimu Bwana. Unamheshimu kivipi? Unamheshimu kwa mali zako zote na malimbuko ya mazao yako yote. Sasa Biblia inaposema mheshimu, manake ni kwamba hili ni agizo kutoka kwa Mungu. Tunaagizwa tumheshimu Mungu. Tunaagiza tumheshimu Mungu kwa kumtolea mali. Sasa tunapoongea habari ya mali, sio swala tu la pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama ameongea hapa, akawa ameongea habari ya vijana. Vijana ni nguvu kazi. Hata ile nguvu yako ambayo unaitoa katika kupanua kanisa, hiyo tayari ni sadaka yako kwa Mungu. Akili, unaweza ukatoa hata akili yako, taaluma yako, ukashauri kwamba hapa kwa nini siwe hivi, hapa ikawa vile. Hiyo tayari ni sadaka yako kwa Mungu. Magari, vyakula, Tunafahamu kabisa kwamba kuna wahitaji wanahitaji vyakula, kuna wahitaji wanahitaji nguo. Tunafahamu hizi zote hizi pia ni aina ya sadaka. Kwa hiyo Mungu anaposema mheshimu Bwana kwa mali yako, kwa mali yako, mali inaweza ikawa pia hata ardhi. Unaweza ukatoa ardhi kama sadaka kwa ajili ya ujenzi wa kanisa. Sasa sio unatoa ardhi alafu watu wanaenda kujenga baa. Bwana Yesu asifiwe sana. Au wanaenda kujenga kumbi za starehe. Hapana, hiyo sasa itakuwa sio sadaka. Unatoa mali, unatoa ardhi kwa ajili ya sadaka. Lakini pia tunapoambiwa, kama nilivyosema hapo, tunapoambiwa agizo, mheshimu, hili ni agizo, tumtolee ama tumtumikie Mungu wetu wa mbinguni. Bado tuko kwenye agizo. Sasa Mungu ananiagiza mimi na wewe asubuhi ya leo tumheshimu kwa kumtolea mali. Kumbuka kuna upanuzi wa kanisa. Wewe umejiandaa vipi kumtolea Mungu sadaka? Akili, kipawa, wanyama ili wauzwe, gari ili liuzwe, chochote unachofanya, lakini unamtolea Mungu wetu wa mbinguni sadaka, hata ujuzi, wapendwa. Sasa hili ni swali ambalo ninakuachia wewe ambaye unasikiza ujumbe wa Mungu asubuhi ya leo. Je, unamheshimu Mungu kwa kumtolea mali alizokupa kama sadaka ipasavyo? Hebu muulize jirani yako. Muulize hilo swali alafu msikie, umwangalie usoni amesemaje. Kwa sababu maadamu uko hapa, unapumua, unavaa, unakula, ina maana tayari una mali. Unaweza kumtolea Mungu sadaka. Sasa je, unamtolea Mungu sadaka? Hilo ni swali ambalo kila mtu ana majibu yake. Na neno la Mungu haliji bure. Maadamu neno la Mungu linahubiriwa kwenye hii madhabahu asubuhi ya leo, amini kwamba kuna mtu ama watu watapata kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo lilikuwa ni jambo la kwanza. Ni nini tumesema jambo la kwanza? Sadaka ni nini? Asante Yesu, asante Roho Mtakatifu. Sadaka ni agizo. Sasa tunakwenda jambo lingine, kwamba tumeagizwa tutoe sadaka. Kwa hiyo lazima tutoe, mimi na wewe lazima tutoe. Sasa usio ukasema huna hela. Tumeona hapo kwamba mheshimu Bwana kwa mali zako. Kwa hiyo hata mali, hata ujuzi, hata muda wako ambao unajitoa pia unajitoa kama sadaka. Tuangalie jambo la pili. Hili agizo ambalo Mungu ametupa la kutoa sadaka inategemea utayari wako. Je, uko tayari kumtolea Mungu? Mungu anatoa agizo. Anatoa agizo la kutoa sadaka, lakini je, moyo wako uko tayari? Mungu wetu ni Mungu wa principle. Anakupa agizo, lakini haingilii ule utayari wako wa kumtolea sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini nasema hivyo? Hebu angalia na mimi kitabu cha Kutoka, jinsi Mungu alivyokuwa anaongea na Musa. Kitabu cha Kutoka sura 25 mstari wa kwanza na wa pili. Mungu haingilii utayari wako wa kutoa sadaka, ingawa anakupa agizo, lakini haingilii utayari wako wa kutoa sadaka. Maandiko yanasema, Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba walitolee sadaka. Unaona maandishi mekundu mpendwa? Hebu tusome kwa pamoja. Kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda. Kila mtu ambaye wampa kupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hii inategemea na utayari wako.
Mungu anaagiza utoe sadaka, lakini inategemea na utayari wako. Kila mtu moyo wake wampa kupenda, basi mtatoa kwake sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hili ni agizo kama nilivyosema kutoka kwa Mungu, ambalo Mungu anamwambia Musa awaambie wana wa Israeli. Lakini ndani ya hili agizo Mungu hakumlazimisha mwanadamu kutoa sadaka. Mungu anaongelea juu ya utayari wako wa kutoa sadaka. Je, uko tayari kumtolea Mungu sadaka? Kumbuka Mungu hakulazimishi mpendwa, lakini anakupa agizo. Mimi namwambia mtoto wangu, kamwambie dada niletee maji ya kunywa. Lakini inategemea pia utayari wake yeye mtoto wangu kumwambia dada. Sitamlazimisha. Ndio ile unakuta wanakuambia mtoto asipofunzwa na mamaye hufunzwa na nini? Inategemea yule mtoto, je, yuko tayari kutii lile agizo kutoka kwa wazazi wake? Sasa mpendwa, ninakuuliza ama jiulize wewe mwenyewe, ni mara ngapi Mungu ameongea na wewe habari ya sadaka, lakini hukuwa tayari kumtolea Mungu? Hebu jitafakari nafsi yako. Jitafakari nafsi yako. Ni mara ngapi umesikia habari ya sadaka, umehubiriwa habari ya sadaka? Ni mara ngapi umepata msukumo wa kutoa sadaka lakini haukuwa tayari kwa hilo jambo? Tumemkosea Mungu. Tutakwenda mbele za Mungu kuomba toba kwa ajili ya hili jambo. Lakini jambo la tatu, Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeshaona jambo la kwanza ni agizo. Tumeona jambo la pili ni ule utayari. Sasa tuangalie jambo la tatu kwa haraka haraka kulingana na muda. Hili agizo la kutoa sadaka lina faida kubwa kwa mwanadamu. Mwambie jirani yako lina faida kubwa. Faida kubwa kwa mwanadamu. Kwa nini nasema lina faida kubwa kwa wanadamu? Hebu tuangalie mifano michache kwenye Biblia. Ni akina nani ambao walitoa sadaka kwa Mungu? Walipata agizo la kutoa sadaka, wakawa tayari kutoa sadaka, wakamtolea Mungu wetu wa mbinguni sadaka, wakapata faida kubwa. Fungua na mimi kitabu cha Mithali, ama unaweza ukaandika tu kwa sababu ya muda. Unaandika alafu utasoma baadaye. Mithali sura 3, mistari ni miwili, wa 9 na wa 10. Maandiko ya Mungu yanasema, mheshimu Bwana kwa mali yako na malimbuko ya mazao yako yote. Malimbuko ni aina ya sadaka. Sasa mstari wa 10 anasema, baada ya kumheshimu Bwana kwa mali zako zote na malimbuko, baada ya kumtolea Mungu sadaka, baada ya kuwa tayari kumtolea Mungu sadaka, nini kinafuata? Mstari wa 10 anasema, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe basi kuna faida unapomtolea Mungu sadaka, ghala zako zitajazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Anapoongea habari ya mashinikizo, kwa kule kwa wenzetu, hii ni ile mitambo ya kutengenezea zabibu, ya kukamulia zabibu, ndio mashinikizo. Kwa hiyo anasema kwamba na mashinikizo yako yatafurika divai mpya, ina maana vile visima vya kukamulia zabibu havitakauka, kila wakati vitakuwa vinakuwa vinakamua zabibu mpya, zabibu hazitakauka. Kwa lugha sasa hivi naweza kusema kwamba uchumi wako hautakauka. Kwa lugha sasa hivi naweza kusema kwamba biashara yako haitakauka. Kwa lugha sasa hivi naweza kusema kwamba ukuaji wako wa kiroho hautakauka. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kumtolea Mungu sadaka. Sasa utayari wako wa kumtolea Mungu sadaka ndio unakupa faida kubwa katika ghala yako. Na kama nilivyosema awali, napoongea habari ya ghala, sio tu yale maghala ambayo ni juu ya dari ya nini ile ceiling board, eh? Zamani kule kijijini walikuwa wanaweka vyakula, wanaweka juu ya ceiling board, ndio wanaita ghala. Sio kama vijana wenzangu mnayajua hayo? Hawayajui? Basi kuna wamama wanafahamu na wababa, kwenye ceiling board kule unatoboa kidogo, kule ndio inakuwa ni kama store, ndio kunaitwa ghala. Sasa huwa wanahifadhi vyakula kule, lakini kwa lugha sasa hivi unaweza ukasema hata akaunti yako pia ni ghala lako. Kwa hiyo akaunti yako pia haitakauka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi ni baadhi tu ya faida za kumtolea Mungu wetu wa mbinguni sadaka. Sasa hapa tunaangalia mambo machache ya kuzingatia wakati unatoa ile sadaka yako, kwa sababu lengo la kutoa hii sadaka unataka ufanikiwe kimwili na kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sasa huwezi ukafanikiwa kama utakwenda tofauti na haya masuala machache ambayo nakwenda kuelezea. Unataka ufanikiwe kimwili na kiroho. Jambo la kwanza, unamtolea Mungu aina gani ya sadaka? Aina ya sadaka. Tayari tumeshaagizwa, tuko tayari kutoa, tunajua faida ya kutoa sadaka. Sasa tunamtolea Mungu sadaka ya aina gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie mfano wa Abraham wakati anapewa maelekezo na Mungu aina ya sadaka. Kumbe hata hizi aina za sadaka inategemea pia na maelekezo kutoka kwa Mungu. Tujifunze, hili nalo ni somo lingine kabisa, kujifunza kusikia sauti ya Mungu. Mungu anakuelekeza habari ya sadaka, aina gani ya sadaka ambayo unamtolea. Tukisoma maandiko kwenye kile kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura 15 mstari wa 9 na wa 10, ule mstari mdogo wa 10, Mungu anasemaje? Tunaangalia aina ya sadaka ambayo Mungu anataka. Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3. Hii ni aina ya sadaka. Ndama wa miaka 3. Ina maana ukipeleka ndama wa miaka 2 umepishana na baraka za Mungu. Mbuzi mke wa miaka 3, ukipeleka mbuzi mwanamume wa mwaka mmoja umepishana na baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumemwomba Roho Mtakatifu atufunulie maandiko. Roho Mtakatifu anatenda kazi, anafunua maandiko. Kondoo mume wa miaka 3 ni maelekezo ambayo Mungu anampa Abraham. Kondoo mume wa miaka 3. Sasa wewe unachukua kakuku kamekondeana, wakati umeambiwa kondoo mume, unapishana baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini aendelea kusema, na hua ni aina ya ndege kwa mujibu wa maandiko, hua ni aina fulani ya ndege, na mwana njiwa. Lakini huu mstari wa 10, mstari mdogo, anamwambia akampatia hao wote. Kwa hiyo baada ya kupokea haya maelekezo kutoka kwa Mungu, akampatia hivyo vitu vyote kwa jinsi Mungu alivyomwelekeza. Sasa baada ya kupokea hivyo, ndio zile baraka sasa Mungu akaziachilia sasa kwenye uzao wa Ibrahim. Sasa hapa nakwambia Ibrahim hakutakiwa atoe sadaka nyingine isipokuwa ile aina ya sadaka ambayo Mungu alikuwa amemwelekeza. Na kwa maana hiyo kuna zile baraka ambazo Mungu aliziachilia sasa. Ukiendelea kusoma hapo utaona anakwambia uzao wako utaongezeka, utatawala malango ya adui zako na vitu kama hivyo. Nitakuja kuangalia hapo mbele, lakini zile baraka ambazo Mungu ameziachilia. Lakini pia sambamba na hilo tunaona kwamba Mungu anamtaka Isaka. Kumbuka Ibrahim alikuwa na Isaka na nani? Watoto wake. Isaka na nani? Asante sana mtumishi. Lakini hakumtaka huyu, alikuwa anamtaka nani? Isaka, mtoto wake wa pekee. Sasa hii ni aina ya sadaka. Kwa nini hakusema yule mwingine Ishmael? Alisema anamtaka Isaka. Maandiko yanasema ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahim akamwambia, Ibrahim, naye akasema mimi hapa. Akasema umchukue mwanao wako pekee umpendaye, ambaye anaitwa nani? Isaka. Na mkumbuke Isaka alipatikana kipindi Ibrahim alipokuwa mzee. Sasa Mungu ndo anamtaka huyo mtoto. Maandiko yanaendelea kusema, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmoja wapo nitakao kuambia. Kwa hiyo kumbe hapa Mungu anataka aina ya sadaka ya yule mtoto wa pekee. Ibrahim anapewa maelekezo juu ya aina ya sadaka ambayo alipaswa kutoa ili apokee baraka. Kwa hiyo angetoa mtoto ambaye sio Isaka, angemtoa yule mtoto mwingine. Ina maana hapa hata zile baraka ambazo Mungu alikuwa amekusudia kuzitoa kwa Ibrahim asingezipata. Ibrahim alipotoa ile aina ya sadaka ambayo Mungu alimwambia Isaka, ndipo Mungu alipokea baraka. Sasa zile baraka ambazo Mungu alipokea ndio hizi tunazipata katika maandiko, kitabu kile cha Mwanzo sura 22. Sura 22 mistari ni miwili, wa 16 na wa 18. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kumbe kuna faida za kumtolea Mungu aina ya sadaka ambayo Mungu anaitaka. Sasa huu ni mfano wa Ibrahim. Hebu tuangalie hizi baraka ambazo Ibrahim na uzao wake alipata baada ya kumtolea Mungu aina ya sadaka anayoitaka. Maandiko yanasema, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, kasema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili. Neno gani?
Ametoa aina ya sadaka ambayo Mungu anaitaka. Wala kunizuilia mwanao pekee katika kukubariki. Unaona baraka hizi? Nitakubariki na kukuzidishia uzao wako kama nyota za mbinguni. Leo hii tunaona Waisraeli wako kila mahali, uzao wao ulivyokuwa mkubwa. Waisraeli wako wengi sana. Lakini si hivyo tu, baraka zaendelea. Anasema ule wingi utakuwa kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako. Yaani uzao wa Ibrahim. Taifa la Israel leo hii tunajua kabisa kwamba liko vizuri sana katika masuala ya vita. Wote tunafahamu hiyo, wana teknolojia za hali ya juu sana kuhusiana na vita. Ina maana tayari uzao wa Ibrahim unamiliki mlango wa adui zao. Hakuna hata taifa lolote ambalo wanaweza kupigana na Israel wakalishinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mstari wa 18 anasema katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia. Hizi ni baraka ambazo Mungu alitoa kwa Ibrahim baada ya kutoa aina ya sadaka ambayo Mungu anaitaka. Mataifa yote ya duniani pamoja na Tanzania tutajibarikia. Na ndio maana leo hii unapita unakuta baadhi ya watu wamevaa vitambaa vya Israel wanajibarikia. Kuna watu wanaweka stika kwenye magari yao, Mungu ibariki Israel, wanajibarikia. Kuna watu wanavaa, wameshika pochi, wamevaa t-shirt zimeandikwa Israel. Ni kwa sababu ya huu mstari. Mataifa yote pamoja na Tanzania watajibarikia. Kwa sababu gani? Wametii sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, vinaingia ingia au naongea mwenyewe? Bwana Yesu asifiwe. Walimu mpo? Asante sana. Tuangalie mfano mwingine kabla hatujaenda kwenye jambo lingine. Bado tuko kwenye aina ya sadaka, wapendwa. Aina ya sadaka ambayo Mungu anataka. Tukiangalia kwenye kile kitabu cha Kutoka sura 25, Kutoka sura 25, mistari ni mingi kidogo, wa 3 mpaka wa 7. Hebu tuangalie aina ya sadaka ambazo Mungu anataka kwa wana wa Israeli kupitia mtumishi wake Musa. Maandiko yanasema sadaka utakayopokea mikononi mwao, kina nani? Wana wa Israeli. Sadaka utakayopokea mikononi mwao, aina ya sadaka utakayopokea. Ina maana mtu akileta aina nyingine ya sadaka tofauti na ile ambayo Mungu ameagiza, basi watapishana na baraka za Mungu. Sadaka zenyewe ni hizi: dhahabu, fedha na shaba, nyuzi za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na za rangi nyekundu, na nguo za kitani safi, singa za mbuzi. Ni aina ya sadaka, wapendwa. Mungu anatoa maagizo, sio mimi wala sio maneno yangu. Ni Roho Mtakatifu anatuongoza. Roho Mtakatifu anatufunulia maandiko, aina ya sadaka ambayo Mungu anataka. Anaendelea kusema, ngozi za kondoo waume zilizotiwa rangi nyekundu, ngozi za pomboo na miti ya mshita na mafuta ya ile taa, viungo vya manukato, kwa yale mafuta ya kupaka na kwa ule uvumba wenye harufu nzuri, na vitu vya shohamu na vitu vingine vya kutiwa kwa ile naivera na kwa kile kifuko cha kifuani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukiangalia haya, hii ni aina ya sadaka. Dhahabu inafahamika, Mungu alikuwa anahitaji dhahabu. Fedha na shaba, Mungu inafahamika, Mungu alikuwa anahitaji. Naposema nyuzi za rangi ya samawi, samawi ni rangi ya blue, light blue, na hizi zilikuwa zinatumika kutengenezea, kupambia mapazia, kutengenezea mapazia, kupamba hekalu kama hivi, samawi blue. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu alikuwa anahitaji kwa ajili ya kujengea hema ya kumwabudia. Lakini pamoja na hayo anaendelea kusema rangi ya zambarau. Unaona kwenye madhabahu kunakuwa kuna rangi za zambarau. Sio kwamba hii imekuja kwa kubahatisha, ni maandiko matakatifu. Roho wa Mungu anaongoza watu wake jinsi gani ya kupamba hekalu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anaendelea, singa za mbuzi, ngozi ya kondoo waume zilizotiwa rangi nyekundu, ngozi ya pomboo. Pomboo ni aina fulani ya samaki, wale samaki ambao ngozi yao ni ya gharama sana, ngozi ya gharama sana, pomboo. Kama unaangalia zaidi kwenye TV michezo ile wazungu utakuta wale samaki ambao wanaruka hivi, wanaruka juu afu wanadive, ndio wanaitwa pomboo. Sasa ile ngozi yake ni ya gharama mno. Lakini pia anaendelea kusema miti ya mshita ni aina ya miti ambayo ilitumika pia kutengeneza baadhi ya furniture kwa ajili ya hekalu. Mafuta ya kupaka yanafahamika. Uvumba wenye harufu nzuri ni aina ya manukato. Bwana Yesu asifiwe sana. Vito vya shohamu na vitu vingine vya kutiwa kwa ile naivera. Naivera ni vazi maalum la kusogea mbele za Mungu kipindi kile, wakati unataka kufanya ibada, wakati unataka kupeleka maombi yako mbele ya Mungu, kuna mavazi maalum alikuwa anavaa. Kuna mavazi maalum alikuwa anavaa. Katika yale mavazi ndani hapa kifuani walikuwa wanaweka kifuko fulani hivi. Ndio maana hapa anasema na ile naivera, lile vazi, na kwa kile kifuko cha kifuani inakuwa ni kama apron, kina mama wanafahamu kuna kifuko cha hapa. Sasa hiyo ndio aina ya sadaka ambayo Mungu alikuwa anataka kwa wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndugu yangu ambaye unanisikiza leo, ukitaka kuona baraka za Mungu kwenye utoaji wa sadaka, hakikisha unatoa aina ya sadaka ambayo Mungu amekuagiza. Nimesema hili nalo ni somo lingine, kusikiliza sauti ya Mungu. Mungu anataka sadaka aina gani? Mungu anataka sadaka aina gani kwako? Sasa hili nalo ni somo lingine. Siku nyingine Mungu akipenda, akinipa kibali, tutakuja kujifunza jinsi gani ya kusikiliza sauti ya Mungu. Sasa unapotoa sadaka ambayo ni tofauti na ile Mungu aliyokuagiza, basi kuna uwezekano mkubwa kabisa wa kupishana na baraka. Sasa ndugu yangu ambaye unanisikiza leo, umeshajua ni kwa nini ufanikiwi na unatoa sadaka na umeokoka? Tunapishana na maelekezo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tujifunze kusikiza sauti ya Mungu. Aina ya sadaka ambayo Mungu anaitaka ndio hiyo hiyo utoe. Lakini jambo la pili, sadaka yako ina ubora gani? Au thamani ya ile sadaka? Thamani ya ile sadaka. Tunapoangalia mfano wa Habili, Habili alipotoa sadaka ya nyama sehemu zilizonona, ni ubora wa. Tukiangalia maandiko, kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mistari miwili, wa 3 na 5, maandiko yanasema, ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kaini alileta mazao ya ardhi kama sadaka kwa Bwana. Kumbuka tunaongea habari ya ubora. Lakini yule ndugu yake ambaye anaitwa Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona. Sema sehemu zilizonona. Sehemu zilizonona. Bwana Yesu asifiwe sana. Umepika chakula, unapelekea watumishi kama sadaka, figo kwenye kuku, maini, mapaja unaacha nyumbani, unapeleka tu papatio. Sio sehemu zilizonona. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema sehemu zilizonona za wanyama. Wote tunafahamu sehemu zilizonona za wanyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya Bwana kupokea, Mungu wetu wa mbinguni kupokea sehemu zilizonona za wanyama ya huyu Bwana Habili, Bwana akamtabakari Habili, yani alikubali sadaka yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana akamtabakari Habili na sadaka yake, lakini Kaini yeye hakumtabakari wala sadaka yake. Sasa tunajifunza kitu gani hapa? Watu wawili wametoa sadaka. Mimi na wewe tunatoa sadaka mbele ya Mungu. Lakini kwa nini mwenzangu sadaka yake inakubaliwa, mimi sadaka yangu haikubaliwi? Mwambie mwenzako ubora wa sadaka. Unaleta sadaka madhabahuni, kikuku kimekondeana. Ng'ombe ana kilema, unaleta sadaka madhabahuni kwa Bwana. Hiyo sio sadaka bora. Chagua sadaka iliyo bora kwa Mungu. Habili yeye alitoa sadaka sehemu zilizonona kwa Bwana. Kila patakapohubiriwa injili hii katika ulimwengu wote, tendo hili, tendo gani? Yule mwanamke kutoa marhamu ya thamani kubwa kama sadaka. Tendo hili alilotenda huyu litatajwa pia kama kumbukumbu lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii Mungu amenituma nitaje tendo hilo kama kumbukumbu kubwa kwenye hii madhabahu. Tunaongelea habari ya ubora wa sadaka. Tumwangalie Nuhu. Mifano iko mingi wapendwa, unaweza ukaandika tu hiyo mistari alafu ukaenda kutafakari taratibu. Tunafahamu habari ya Nuhu na safina. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaangalia ubora wa sadaka. Baada ya ile gharika, Nuhu alitoa aina gani ya sadaka? Ubora wa aina gani ya sadaka? Maandiko yanasema Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi, sio mchafu, tayari ni ubora wa sadaka. Kila mnyama aliye safi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ni ubora wa sadaka. Na katika kila ndege aliye safi.
Sio tu ndege, mradi tu ndege umekamata swiki ndege gani huko unapeleka mbele ya Mungu. Hapana, ndege aliye safi akavitoa sadaka ya kuteketezwa juu ya madhabahu. Kwa hiyo ni ubora wa sadaka. Baada ya Mungu kupokea ubora wa sadaka kutoka kwa Nuhu, kuna maneno Mungu alisema pale, ukiendelea kusoma. Sasa Nuhu alitoa sadaka iliyo safi ambayo ni wanyama na ndege. Ubora wa ile sadaka ya Nuhu ilimfurahisha Mungu, na Mungu alisema, ukiangalia kitabu cha Mwanzo, Mungu alisikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema, sitailani nchi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Aha, kumbe kuna kitu cha kujifunza hapa. Unapotoa sadaka bora kwa Mungu, hata kama kuna laana kwenye familia, kwenye ukoo, kwako wewe binafsi, basi Mungu ana nafasi ya kutokulani tena na kuitoa ile laana, lakini unatoa sadaka iliyo bora. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante Roho Mtakatifu kwa kuongea na watu wako hawa. Tayari nina imani wamefunguliwa. Popote pale ambapo unaona ulimwibia Mungu kwa sehemu ya 10, tutakwenda baadaye kidogo kuomba toba na rehema. Lakini chochote kile ambacho unapata, umeuza kitu shilingi 5,000, shilingi 10,000, unatoa shilingi 1,000 unaweka. Hiyo sio ya kwako, ni ya Mungu. Ni sawa sawa, mtumishi mmoja aliwahi kusema kwamba ni sawa sawa kama unampa mtoto pipi, unampa mtoto labda pipi 10, alafu baadaye unamwambia mwanangu naomba hiyo pipi moja, alafu mtoto anasema ah, sitaki, anakataa. Sasa Mungu amekupa wewe, halafu Mungu anataka sehemu ya 10 ya hiko ambacho amekupa, halafu wewe hutaki, umelaaniwa. Maandiko yanasema mwanzoni kabisa tumesoma pale, mmelaaniwa. Na ndio maana hatufanikiwi kimwili na kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa baadhi ya watu ambao walitoa sadaka nyingi, kumbuka tuko kwenye idadi, kiwango. Tuangalie kwa Biblia baadhi ya watu ambao walitoa sadaka nyingi wakafanikiwa. Tumwangalie huyu mtu anaitwa Mfalme Suleiman. Mfalme Suleiman alitoa sadaka nyingi akafanikiwa. Sasa nisiwe msemaji sana, tuangalie maandiko ya Mungu anasema. Hili andiko linatoka kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 4 mpaka wa 5. Maandiko anasema, basi mfalme, yani Suleiman, akaenda kwenye huo mji Gibeoni ili atoe dhabihu huko. Dhabihu ni aina ya sadaka. Kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu. Basi Suleiman akatoa sadaka 1,000. Sema sadaka 1,000. 1,000. Ina maana ni sadaka nyingi, 1,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa baada ya kutoa sadaka 1,000, kitu gani kilifuata? Baraka za Mungu zilikuja, tutakuja kuziangalia baadaye. Akatoa sadaka 1,000 za kuteketezwa juu ya madhabahu ile, na huko Gibeon Bwana akamtokea Suleiman. Baada ya kutoa sadaka 1,000, sadaka nyingi, Bwana akamtokea Suleiman katika ndoto ya usiku. Bwana akamwambia, omba utakalo nitakupa. Lakini baada ya kufanyaje? Sadaka za aina gani? Nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme Suleiman alitoa sadaka 1,000. Ni maandiko matakatifu, sio mimi Kilonzo naongea. Mimi ni mtumishi wa Mungu, nimetumwa tu nilete ujumbe kwenye hii madhabahu. Baada ya kutoa sadaka nyingi, Mungu akamwambia, omba lolote unalotaka nitakupa. Sasa ingekuwa mimi na wewe ungeomba nini? Magari, nyumba, fedha. Lakini Suleiman tunajua aliomba nini? Hekima. Suleiman aliomba hekima na utajiri. Sasa baadaye Mungu alimtokea, Mungu alimwambia kwamba nitakupa pamoja na hivyo vyote ambavyo umeniomba hekima, nitakuongezea na mengine mengi. Nafikiri hii habari mnaifahamu, unaweza ukaenda ukaisoma kwa kirefu hii habari. Lakini mimi ninakusihi asubuhi ya leo, ongeza kiwango cha utoaji wa sadaka pale ambapo unakotoa. Hebu jaribu kuongeza kidogo, weka hata 500 juu, weka hata shilingi 1,000 juu. Mimi niamini, Bwana Yesu asifiwe, utakuja kuona faida nyingi sana utakapoongeza kiwango cha utoaji wa sadaka. Usitoe tu sadaka kama mazoea, kama shilingi 1,000, 1,000, 1,000 au kila Jumapili shilingi 5,000, 5,000, 5,000. Hebu ongeza kiwango. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa kadiri Mungu anavyokubariki. Kornelio wote tunamfahamu. Huyu alikuwa ni askari. Kwa lugha ya sasa tunasema kwamba alikuwa ni askari wa kikosi fulani cha vita. Kornelio naye alitoa sadaka nyingi. Hebu tumwangalie kwenye Matendo ya Mitume. Kornelio. Palikuwa na mtu Kaisari, jina lake Kornelio, akida wa kikosi, ni kamanda wa kikosi kwa lugha sasa hivi, kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu. Hizi ni sifa za huyu Kornelio. Alikuwa ni mchaji wa Mungu, lakini vile alikuwa ni mtu mtaua, ni mchaji wa Mungu. Yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi. Bwana Yesu asifiwe.
Sema sadaka nyingi. Sio mimi wapendwa, ni maandiko na hatuwezi kulitoa hilo andiko, ni andiko tayari liko hapa. Alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Unatoa sadaka lakini unamuomba Mungu. Sio unatoa tu sadaka unasema nimemaliza. Hapana. Unatoa sadaka unamuomba na Mungu. Unatoa sadaka, Mungu kupitia sadaka yangu hii naomba 1 2 3. Kupitia sadaka yangu hii naomba pia kwa ajili ya mtoto wangu. Kupitia sadaka yangu hii naomba ulinzi kwa ajili ya watoto wangu na vitu kama hivyo. Biblia inasema akamtazama sana. Tunaruka sana kwenda mstari wa 4. Hii ni historia ndefu kidogo. Lakini baada ya kutoa sadaka nyingi, ukisoma maandiko, malaika alimtokea mchana kweupe. Sasa malaika alipomtokea, ndio hapa sasa Kornelio anasema akamtazama sana akaogopa. Baada ya malaika kumtokea Kornelio aliogopa. Akasema, kuna nini Bwana? Yule malaika akamwambia, sala zako na sadaka zako, sala zako na sadaka zako nyingi, sio tu sadaka, sadaka nyingi na sala zako basi zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Aha, kumbe basi sadaka inaweza ikawa ni ukumbusho mbele ya Mungu. Unaweza ukamkumbusha Mungu unapopitia kwenye changamoto, ukamkumbusha Mungu, Mungu kumbuka sadaka yangu, Mungu kumbuka sadaka yangu nilikutolea. Kupitia sadaka yangu hii naomba Mungu univushe na hii changamoto. Asubuhi tumesoma habari ya dada yetu ametufundisha hapa habari ya majaribu. Ilikuwa ni majaribu. Kumbe unaweza ukatumia ukamwomba Mungu, ukasema na Mungu, kupitia sadaka yangu hii Mungu kumbuka sadaka yangu, naomba niepushe na hili jaribu, naomba nivushe kwenye hili jaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hii ina maana gani? Hapa ni ile tu kwamba ile tumeshajua aina ya sadaka, ubora wa sadaka, lakini pia idadi ama kiwango cha sadaka ambacho alitoa Kornelio zilimgusa Mungu na zikawa pia ukumbusho mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kiwango cha sadaka kinaweza kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Unaweza kumkumbusha Mungu juu ya sadaka zako ulizowahi kumtolea kama unapitia kwenye changamoto za aina yoyote ile. Sasa jambo la nne na la mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la nne na la mwisho. Kumbuka tunaangalia mambo ya kuzingatia wakati wa kutoa sadaka. Kuna hili jambo ambalo ni la muhimu sana. Mahali sahihi pa kutolea sadaka. Sadaka yako unaitoa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Sadaka yako unaitoa wapi? Biblia inasema zingatia maelekezo kutoka kwa Mungu juu ya mahali sahihi pa kutolea sadaka. Sadaka haitakiwi kutoa mahali popote unapojisikia. Lazima usikilize sauti ya Mungu inasemaje. Kwa nini tunasema sadaka itolewe mahali popote? Hebu tuangalie kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Biblia inasemaje habari ya kutoa sadaka popote pale? Yaani ukisikia tu sadaka, sadaka tu unatoa. Kuna madhabahu zingine si za kimungu wapendwa. Unapotoa sadaka unajiunganisha na hizo madhabahu ambazo si za kimungu. Biblia iko wazi kabisa inatuambia ujihadhari. Usitoe sadaka zako za kuteketezwa katika kila mahali ponapo. Yaani kila mahali tunapeleka sadaka, kila mahali tunapeleka sadaka. Biblia inasema ujihadhari. Madhabahu zingine si za kimungu, unajiunganisha na madhabahu za giza bila kujua. Biblia inaendelea kusema bali katika mahali atakapopachagua Bwana. Kwa hiyo sadaka yako unaitoa mahali ambapo Bwana atakapokuchagulia. Sikiliza, kujifunza kusikia sauti ya Mungu. Mungu, nina sadaka yangu hii, naomba nipe maelekezo, nitoe wapi? Sadaka hii nitoe wapi? Utasikia Mungu anakupa maelekezo. Kama uko vizuri na Mungu atakupa maelekezo kabisa, utapata msukumo kwamba unaenda kuitoa wapi. Biblia inasema bali katika mahali atakapokuchagua Bwana, atakapochagua Bwana katika kabila zako mojawapo, ndipo utakapotoa sadaka zako za kuteketezwa, ndipo utakapotenda yote ni kwa murio. Sasa Biblia inatupa tahadhari tusitoe sadaka mahali popote pale, bali tusikize sauti ya Mungu, kwa sababu si kila madhabahu ni ya Mungu aliye hai. Unapotoa sadaka yako unaweza ukajiunganisha kwa kujua ama kwa kutokujua na madhabahu zingine ambazo si za Mungu wetu aliye hai. Kwa nini? Biblia inasema kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwepo na moyo wako. Hazina yako ilipo, ile sadaka yako ilipo. Unapokwenda kutoa sadaka yako kwenye madhabahu za giza, madhabahu za waganga kienyeji, kwa kujua ama kwa kutokujua, ina maana na moyo wako utakuwa huko pale. Tayari umeshajiunganisha na madhabahu za nguvu za giza. Watu wengi sana leo wanateswa na nguvu za giza. Inawezekana sio wewe, labda ni ndugu yako ama ni mtu wako wa karibu.
Kwa sababu gani? Ile sadaka ambayo ameitoa kwenye madhabahu ambazo si za Mungu imebeba moyo wake, moyo wa mtoa sadaka. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba tunapomtolea Mungu sadaka ambayo iko chini ya kiwango, kuna gharama kubwa. Unaweza usione sasa hivi, lakini unaweza ukaiona kwa watoto wako baadaye. Hata ukiangalia habari ya Kaini na Habil, tumeshaiangalia hii habari. Yule ndugu ambaye hakumtolea Mungu sadaka yenye kiwango, Mungu hakupokea sadaka yake. Lakini ninachotaka kusema kwamba hii ni vita, ni vita kubwa ya utoaji wa sadaka. Leo hii Mungu ametutuma, Mungu ametuma neno lake kuja kwako kusikia habari ya uzito ulioko kwenye sadaka, nguvu ya sadaka. Ni mara ngapi umemwibia Mungu sehemu ya 10? Tunakwenda kuomba toba mbele za Mungu. Kwa nini unamwibia Mungu? Mungu anasema mmelaaniwa. Kwa nini ukubali laana? Kwa nini mambo yako hayaendi? Tumemwibia Mungu. Ni mara ngapi umetoa sadaka mbele za Mungu ambayo haina ubora? Yaani kama ni noti, umechukua noti, kuna ya shilingi 2000 mpya na ya shilingi 2000 imechakaa, ukaleta madhabahuni mwa Bwana ile ya shilingi 2000 ambayo imechakaa. Ubora. Mara ngapi umefanya hivyo? Tunakwenda kulia mbele za Mungu. Roho Mtakatifu ananiambia tukaombe toba. Mimi na wewe, usijione kwamba wewe ni msafi sana. Wote ni wachafu mbele za Mungu. Ni mara ngapi tumetoa sadaka kwenye madhabahu ambazo si za Mungu wetu aliye hai? Mara ngapi tumetoa sadaka kwa waganga kienyeji, hata wale ombaomba ambao kule mjini wanaomba, inawezekana sio wote ambao kweli wana uhitaji. Wengine ni agent jamani. Muulize Roho wa Mungu kabla hujatoa sadaka kwa yule ombaomba. Wengine ni agent, unapompa ile sadaka unajua anaipeleka wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana ni agent wa shetani, tayari moyo wako umeshajiunganisha na madhabahu ambazo si za Mungu wetu aliye hai. Tunakwenda kuomba toba na kuita mioyo yetu kama ipo huko mahali ambapo si sahihi, tunakwenda kuita. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mara ya mwisho tutapeleka damu ya Yesu popote ambapo damu ya Yesu inatenda mema, popote ambapo mioyo yetu ipo, kwa kujua ama kwa kutokujua, kupitia sadaka ambazo tumezitoa kwenye madhabahu ambazo si za Mungu wetu aliye hai, tunapeleka damu ya Yesu inakwenda kunena mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunakwenda pia kumwomba Mungu utayari, atupe utayari wa kumtolea sadaka. Kwa nini unakuwa unapanga kutoa sadaka, lakini unapofika ule muda wa kutoa sadaka unakuwa hauko tayari? Tunakwenda kumwomba Mungu atupe utayari. Bwana Yesu asifiwe sana.
Napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote. Elishadai, muweza yote, wewe ni mwema, hufananishwi. Napenda kuimba fadhili zako
Mungu, tukavunje kila roho ambazo zimekuwa zikimtumia, zikimtumikisha binti huyu, zikimtumikisha mama huyu na kumfanyia kitu ambacho nafsi yake haijakubali. Na iwapo kuna mtu ana shida ya namna hiyo, anaweza akapita hapa mbele.